Ladies and gentlemen, this is the Global Environment Fund through Small Grants Programs presents Mchongo Self Help Group in Shimoni Vanga Sea Scape.
Ninachotaka kukujuza, tega sikio sikiza, sio vyema kupuuza. Oh. Ninachotaka kukujuza, tega sikio sikiza, sio vyema kupuuza, kupuuza. Tudumishe usafi wetu, hilo ndo jambo bora. Mikoko sikate katu, hebu tuwe na busara, tusitupe mpasi wala makaratasi. Fukwe zetu ziwe safi, sije athiri samaki.
Twaweza, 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 twaweza.
Tunza mazingira, yafanya yawe bora. Shimoni Vanga, Siske. Tunza mazingira, yafanya yawe bora. Shimoni Vanga, Oh yeah.
Tuiamini ya wahenga.
We wa we mchongo mchongo we wa we mchongo mchongo.
Jina langu ni Said Ali, kwa jina la maarufu Mchekoko. Sauti yangu niliko niko tayari kwa karia shairi ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Ninaipiga gogoni ndugu jamaa mkani, wa karibu na wa mbali walopangana shimoni. Jimbo sikiani hili ya watu we akilini, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Hili ni jukumu letu mikoko kuithamini, na tena ni kinga kwetu majanga kutukingani. Akiba na pato letu ikuwapo baharini, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Uikabili tsunami ikawa ngao mijini, mikoko ikatuhami tukawa manusurani. Huu ni wetu uchumi tegemeo la nchini, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Mikoko tusifyeke, chonde ndugu pulikani, ili ndege wapumzike watokapo safarini. Utalii uimarike, tupate wetu wageni, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Nyuki yao mizinga kiunda kwa undani, waunge kunga na unga na maja na mizingani. Asali sije itanga mikoko tuithamini, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Mazalia ya samaki mikoko mwao vichoni, ndimo wanamodiriki mazao kuzaliani. Sikatwembera na deki wala kwa kufanywa kuni, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Pia isikatwe fito wa mti wa mwakani, wala sichimbwe na kito uathiri mizizini. Kwani upunguza pato kukua hauwezani, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. SGP hongera kwa mredi wa hisani, Vanga tumetia fora, jembe mepata mpini. Tumesimama imara, mchongo twahimizani, ni rasilimali yetu mikoko tuilindeni. Eti tisa kaditama nimefika kituoni, samaki watatu ama tukifanya ushindani, tuhadharini mapema asije Tamala itani ni rasilimali yetu, mikoko tuilindeni. Shukrani.
Haya, asante ndugu kwa kututumbuiza na ushairi mzuri unaohusiana na swala la ulinzi wa mikoko yetu. Bila kupoteza wakati, moja kwa moja ningependa kuchukua fursa hii ili kumkaribisha yule.
Kupuuza, tudumishe usafi wetu, hilo ndo jambo bora. Mikoko sikate katu, hebu tuwe na busara, tusitupe pempasi wala makaratasi, fukwe zetu ziwe safi, sije athiri samaki. DJ. Yeah. Sio vyema kupuuza. Yeah. Sio vyema kupuuza. Tudumishe usafi wetu, hilo ndo jambo bora. Mikoko sikate katu, hebu tuwe na busara, tusitupe pempasi wala makaratasi, fukwe zetu ziwe safi, sije athiri samaki. Iwe bora, Shimoni Vanga kisikie, kuyatunza mazingira, kuyafanya yawe bora. Shimoni Vanga, oh yeah.
Na wahenga manguli wote wamesoma, kutunza ndo kauli tukakata, sasa imebaki wangu.
Kauli iliyojenga
Ni jukumu letu zao la koko kupandwa, kuboresha mazingira, usafi kwa kushikana mikono pamoja, sisi tunaweza kutokomeza uhalifu mikoko ni jukumu letu sheria kutekeleza.
kudumisha mazingira usafi kwa taratibu, kutopoteza muda
Ujumbe kwa jamii pekee umejitosheleza. Unakera kwa njia
mazingira yetu ndo jambo la busara, hivyo ni wajibu wetu na wala usifanye masihara.
Just want to thank you,
Tutapata majibu. Pesa lazima kejani, hey, Vanga kutoka Tanga, si moja kwenye bahari, yani kwa vijana tuwe wana.
Protect the environment. I thank MCP for supporting us. We need a good be protecting the sea.
Yeah.
Who wants to believe in it good? Vanga. Who wants to believe in it good? Vanga. Who wants to believe in it good? I see Vanga, we really wanna live in it good.
Uelewe nachokwamba utambue kuharibu matumbawe kurumeti nachokwamba utambue kuharibu matumbawe. Oh yeah. Kuyatunza mazingira, kuyafanya yawe bora, Shimoni Vanga sisikie, kuyatunza mazingira, kuyafanya yawe bora, Shimoni Vanga, oh yeah. Yeah. Asanteni sana, pamoja tunaweza.
Haya, shukran. Moja kwa moja tungeendelea na ratiba yetu kutokamana na kuwa bwana waziri kuna mahali kwingine kule amealikwa. Hivyo basi ningependa kuchukua fursa hii moja kwa moja kumkaribisha chairperson wa Mchongo ili atueleze background information ya kikundi chetu hiki. Karibu chairperson wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwanahamisi Salim Hassan, ni chairlady wa Mchongo Self Help Group. Leo ni siku adhimu tuliokuwa tunaisubiri Kwa hamu. Nina furaha sana na ninashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Karibuni sana. Kabla sijaelezea historia fupi ya chama, naomba kuwatambulisha wanachama wa Mchongo kokote uliko. Asanteni sana. Jambo lolote kubwa huanzia mwanzo mdogo. Mchongo Self Help Group tulianzia na wanachama 15, wanawake 8, wanaume 7. Kilichotuunganisha pamoja ni hali ngumu ya uchumi. Tuliamua tucheza kibati au merry-go-round kujikimu kimaisha. Muda kidogo tuliona umuhimu wa kusajili chama chetu. Chama chetu tulisajili rasmi tarehe 4 mwezi wa 6, Social Service Lunga Lunga. Lengo kuu la kusajili chama chetu ilikuwa ni kupata pesa za vijana. Tarehe 20 mwezi 2018 tuliona kama sisi vijana tutasaidiaje jamii. Tukaamua tusaidie jamii kupitia kuelimisha, ambapo tulipitia kuelimisha kupitia mashairi, nyimbo, hata michezo ya kuigiza. Tulikuwa tunatuma kwa YouTube, ambayo tulikuwa na channel yetu ambayo inaitwa Chombo Media. Sanaa ilionyesha kivutio kwa wengi. Wanachama waliongezeka, tulijisajili tukawa wanachama 30 katika Mchongo Self Help Group. Mchongo Self Help Group ndio kikundi cha kwanza Vanga kupata pesa ya youth na kulipa kwa wakati. Tukapata pesa ya Uwezo Fund tukalipa kwa wakati, na tukapata pesa ya umma. Pia tunajishughulisha na kilimo biashara. Tukapata mradi wa NARIC, tukapata ushirika wa NARIC kupitia kilimo cha pojo. Ufadhili tulionao sasa tumepata kupitia UNDP, kupitia kwa SGP ambao ndo uliotukutanisha hapa kuzindua rasmi mradi wake ambao ni kupitia sanaa. Tunaelimisha kuhusu kuhifadhi mikoko na kulinda mazingira. Kwa sasa tukienda kwa YouTube tuna channel yetu ambayo inaitwa Mchongo TV #Mchongo Vanga. Karibuni sana kwa mengi mtafahamu mkiwa hapa. Karibuni sana.
Haya, asanteni sana. Giza hata liwake namna gani, giza hata liwe jingi namna gani, lakini haliwezi kuzima mshumaa. Kinga na kinga, ndipo moto wakapo. Kidole kimoja hakivunji chawa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tumesikia stori fupi kwa uchache kuhusiana na chama cha Mchongo. Nafikiri tuunganeni nao kwa pamoja, wanahitaji kusaidiwa, wana uwezo wa kufika mbali hawa. Kwa hiyo mimi nina mengi ya kuzungumza kuhusu Mchongo, lakini kutokamana na muda na vile ambavyo tunaona kwamba Mheshimiwa Waziri kuna mahali pengine anatakiwa kufika, basi moja kwa moja ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Village Administrator Bwana Omari Baya, alafu kisha baada ya hapo yeye atamkaribisha Sub County Administrator, alafu kisha wataendelea na ratiba huko. Karibu sana.
Asante, asante sana brother. Mchongo hoye! Mchongo hoye! Asalamu alaikum. Natambua uwepo wa waziri wetu wa elimu wa gatuzi la Kwale Bwana Mangale Munga Chiforomodo, nikitambua pia kuna sub county administrator Madam Riziki na sub county heads ambao tuko nao, karibuni sana.
Natambua pia uwepo wa viongozi wa vijiji, Bwana Ali Shilingi, Abdalla Shilingi na Madam Mwanavita, naomba tumwenue mkono pale mlipo muonekane. Mimi la kuzungumza ni kutoa shukrani kwa wito huu na kufurahi kwa kupata nafasi na kuona vijana wetu wanajishughulisha na mambo ambayo hatukuwa tunafikiria yanaweza kutokea. Naomba tu tujipigie makofi kama wanamchongo na tupigie makofi kusupport. Asante. Basi kwa siku ya leo naomba kutoa udhuru wa Bwana Siri ambaye taarifa hii aliipata nusunusu ama hakuipata, huenda akafika ama asifike, lakini sisi wengine tupo. Naomba tu kumwenua Sub-County Administrator Madam Riziki azungumze na sisi, lakini pia kabla anainuka, naomba tumkaribishe kwa makofi mama wa nguvu, mama wa Sub-County ya Lunga Lunga. Karibu sana mama.
Napenda kutambua uwepo wa waziri wa elimu kutoka Kwale County, ofisa wetu wa comrade walioko hapa, mkuu wa department ya vijana Mr. Were vile vile namuona hapa, saa wetu wa forest vile vile yuko hapa, mwenyekiti na viongozi wenzangu walioko hapa, vijana wa mchongo, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Salamu alaikum. Labda kwanza ningependa kutoa shukurani kwa Mchongo Self Help Group. Ni kundi la vijana ambalo kwangu mimi ni fahari sana. Mimi nawaenzi, mimi nawapenda sana vijana hawa kwa sababu wao ni kielelezo bora cha makundi ya vijana. Tuko na challenge sana na makundi ya vijana. Makundi ya vijana yanajisajili kwa wingi, ni mengi sana, lakini sustainability ndio huwa inakuwa ni kikwazo. Makundi ya vijana wanajiunga, wanaomba misaada, wanapata grant ama ile loan. Immediately watu wakipata loan, pesa zinagawanywa na hakuna mradi. Lakini narudia tena, Mchongo Self Help Group ni kikundi cha kuenziwa na kujulikana. Mheshimiwa Waziri, hichi kikundi wako na mpaka cyber, umetoka mbali sana. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya serikali ya Kwale County nawaombea umoja, upendo, alafu mzidi kufanya maendeleo ili vijana wengine waje for benchmarking kwenu. Alafu siku ya leo sitaki kuwa mwingi wa kuzungumza, kwa kuwa tu ningeomba ama ningependa kuwapa nasaha kwamba huu mradi, wakazi wenzangu wa Vanga, ni mradi mkubwa sana. Ni mradi ambao unatokana na hilo shirika. Mashirika mengi yamejiunga na wamekuja kwa mradi wa Blue Economy. Nafikiri tunasikia mambo mengi ya kuhusu Blue Economy kwamba haya ama hii ni miradi mingi ambayo inaangazia fuo za bahari, uharibifu kule na jinsi ya kuuboresha. Yapo makundi ya kina mama, yako makundi mengine ya maendeleo ambayo pamoja na PNU ikiwepo kama sikosei, wako na miradi mingi, na si hapa Vanga, ni ufuo wote wa bahari mpaka kule Lamu. Lakini tukizungumzia Kwale County, huu mradi tuliuzindua kule Shimoni. Sasa hivi gavana tulienda naye akazindua huu mradi na tukaona zile proposals nyingi ambazo zitafanyika ili kuboresha mazingira ya kule baharini. Baharini kuna uharibifu mwingi. Nafikiri sisi watu wa Vanga ni moja wa watu ambao tunaweza kutoa ushuhuda jinsi bahari tulivyoichafua. Samaki wamepungua kwa kiwango kikubwa, ndivyo ama sivyo? Tuko na watu wengi, wavuvi wenyewe wanajaribu kuboresha matumbawe, lakini tunapata wengine wanayalinda, wengine wanayabomoa kila uchao.
Kwa hivyo nina imani vile vikundi ambavyo vimechukua hizo project za huko tutawaunga mkono ili tufanikishe yale maendeleo ya kule. Na kwa hawa vijana wa Mchongo, mimi ningewaomba wenzangu wa hapa Vanga tuwaelewe, wao hawana mradi wa kule baharini, isipokuwa ajenda yao kuu ni kuhamasisha wananchi. Wao watahamasisha wananchi kwa niaba ya zile groups zingine ambazo zinafanya miradi huo ufuo wa bahari na huko chini. Kwa hiyo tunapowaona wanapojishughulisha na usafi, labda kuokota takataka, kuondoa, kulinda kule baharini watu wasikuchafue, tuwaelewe na tuwashike mikono. Tukiona vile vile wametunga tungo zao za mikoko, za matumbawe, za samaki na mambo mengine mengi kule, tusiseme kazi zao ni kuimba tu. Shirika limewafadhili ili wao kupitia vipawa vyao vya kuimba, vya kutunga mashairi, vya kufanya michezo ya kuigiza, alimradi ni shughuli ambayo inahusiana na mambo ya vijana. Kwa hivyo tuwaunge mikono, nyimbo zao tuzisikize, mashairi yao tuyasikize kwa kina, alafu tutekeleze yale ambayo yatakuwa wanatufunza. Kwa hivyo kwa pamoja, mimi naomba tushirikiane nao, na mimi nawaombea kila laheri, Mungu awalinde na zile group dynamics. Na tuko pamoja kwa ushauri, maofisa wapo, kama mtakuwa mko na changamoto zozote tatufahamisha, tutatuma maofisa wa washauri ili maendeleo yaonekane, tuseme hata vijana nao wanaweza. Maanake nyinyi ndio viongozi wetu wa kesho. Sisi wengine karibuni tunaenda retire, tunataka administrators, tunataka mawaziri, tunataka na maofisa wengi kutoka kwenu, ama sivyo? Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Mchongo hoye! Mchongo hoye! Mchongo hoye! SDP hoye! GS SDP hoye! Haya, mimi niko pamoja na nyinyi na tunawaahidi tutashirikiana na nyinyi hadi mwisho. Na kufikia hapo, wacha nimkaribishe waziri ambaye ndiye mgeni wetu mkuu kwa siku ya leo. Poleni sana, tungependa kuwa na nyinyi mpaka mwisho wa hii, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi naomba mturuhusu. Mimi nitaenda alafu nitarudi, pengine nitawapata huko kwenye maakuli. Haya, makofi kwa waziri. Wacha tumpe yale makofi ya nidhamu, tutampigia yale makofi ya kilo. 1, 2, na hata yeye ni kijana, mnaona mihemko hiyo. Haya, wacha nimpe muda. Tuendelee kupiga makofi, tuendelee kupiga makofi ya
Waweza, waweza. Haya, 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 asante sana. Si hata mimi naweza, si hata mimi naweza. Mchongo hai hai sana. Hamjambo, asalamu alaikum. Basi nataka kuwa mfupi sana kwa sababu kama nilivyoelezewa na sub county administrator, tuko na program ngumu kidogo leo, na naomba nishukuru kwa ajili ya yenu kutuheshimu na kutuelewa ya kwamba mtupe nafasi tuwapatie mawili matatu, kisha baadaye tuelekee katika shughuli zingine za kiserikali ambazo lazima Mungu akipenda tuzitimize leo. Kwanza nataka nishukuru kwa ajili ya kututambua, kwa sababu nilipata huu mwaliko mwanzo kabisa, ikawa kwamba niwe hapa pamoja na Waziri Ramadhan Bungale, lakini naomba tu mniruhusu nimwakilishe leo kwa Kwa sababu hatoweza kufika maana asikii vizuri. Tumuombe inshallah Mungu ampatie nafuu na shufaa. Na nataka kwanza kwa wale wapendwa ambao pengine hawajanijua na japokuwa sitarajii, sababu mimi ni kijana wa humu mitaani, nimekuwa hapa hii corona ikiwa inaleta leta mwanzo mwanzo, tulikuja hapa na hata kabla tulikuwa na project nyingine hapa ya UNDP, ilikuwa UNDP ya tukaja hapa pia tukaendeleza hiyo project na imani imefaulu. Na leo tumekuja tena, tumekuwa hapa pia na mambo haya ya corona, tukisaidiana kugawanya gawanya barakoa hapa na pale na mambo mengi haswa ya kielimu. Nimependa sana huu mchezo hapa, na kabla niingie kwa mambo ya hii mchongo self help, nataka nisisitize kama waziri wa elimu ya kwamba ndugu zangu, mtoto kupata hizi hali za ujauzito isiwe mwisho ya kwamba yeye asiende shule. Najua katika mila zetu ni jambo ambalo tuna ugumu sana kulikubali, lakini tafadhali sisi wataalamu wa elimu tunawashauri ya kwamba hiyo hakuna shida yoyote, mtoto atasoma na utakuja kuona maajabu ukimpa nafasi, kwa sababu atajutia kile kitendo na ataenda kufanya bidii, kwa sababu tuna mifano haya. Nilikuwa nataka kuongea hilo kidogo, samahani wale wahusika wa hii program, lakini mlikuwa mmegusa kazi yangu. Na nataka niseme hivi, wale ambao walidesign hii project walipata, wamegonga ndipo chongo haya. Nasema hivi, ukienda mahali ambapo wewe ni mgeni, watazame watoto vile wanavyocheza. Wewe kuwa makini na kucheza kwa wale watoto, hiyo ni sanaa. Ni sanaa ama si sanaa? Ukitaka kujua wale ule mji uko na hadhi gani, uko na tabia gani, waangalie wale watoto jinsi wanavyoendeleza michezo yao, utaelewa kwamba hapa mji huu hulka tabia zake ni hizi. Kwa hiyo sisi ambao tuko katika mazingira ya bahari, tuko na masuala ambayo tunahitajika tuyafahamu, tuyaenzi, tuyafuate ili maendeleo yetu yawe endelevu. Kwa sababu sasa hivi tukianzisha tabia kwa mfano za kukata mikoko, za kuharibu zile sehemu ambazo samaki wanazaana na mambo kama hayo. Nimesikia hapa mpaka twatupa pampers. Simemsikia yule msanii, unatupa pampers kwenye bahari na mambo mengine kama hayo. Ukweli ni kwamba baada ya muda ile bahari haitokuwa na tabia kama ile ambayo tumeizoea. Na hii bahari, mnajua nyinyi watu wa Vanga, acha niwaambie, hii bahari inasaidia watu wengi sana. Mimi kwetu ni Mwena. Mwena. Sasa nyinyi mna kitu hapa huwa hamkithamini, nyinyi hamthamini, lakini kikifika pale Mwena ndio kinalea watu kama sisi. Usinione hapa basi ni kwa sababu ya gogwe inayotoka wapi? Vanga. Kwa hivyo hii sanaa ambayo inaendelezwa na Mchongo Self Help Group, tafadhalini wacha tuwapatie nafasi, tuwaunge mkono na tuhakikishe ya kwamba tunawasikiza sana kwa makini yale ambayo wanatuelezea kupitia kwa sanaa, na hata katika masomo pia, katika isimu jamii, sociolinguistics, kwa wale ambao walipitia hiyo, ni kwamba sanaa ni kioo cha jamii. Hawezi kupata mtoto ama kikundi cha hapa Mchongo, kwa mfano kama Mchongo Self Help Group, wakawa wana act maswala ya avocado na kilimo cha kahawa. Kuna kahawa hapa, kuna avocado hapa, utawasikia wanakuambia kuhusu mambo ya mangrove, mambo ya samaki, mambo ya minazi, Mambo ya coral reefs na kadhalika. Hata ukiangalia huu mchezo wa kuigiza hapa, umeona unathibitisha mila ambazo ziko kipwani, hata mazungumzo, hata mambo ya baba mama. Kwingine masuala haya hayazungumziwi kwa sababu mila yao haiwaruhusu kufanya hivyo. Kwa hivyo sanaa na jamii hatuwezi kuitenganisha. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuikubali sanaa itufundishe, tuikubali sanaa itupatie mwelekeo kwa ajili ya maisha ya kesho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ama mimi naweka J huku, wajua ni huku Mvanga huku kuna mazungumzo yake, sio? Basi tusamehe sisi wengine utatoka Mwena huko. Ndio hayo hayo. Haya, asante. Na nataka tu niwasisitizie ya kwamba kulingana na sifa ambazo zimetolewa hapa za Mchongo Self Help Group, ya kwamba wao ni kikundi ambacho kinajituma. Huo ni mfano mwema. Vijana wengi siku hizi ni wa kulalamika tu, kulalamika, oh sisi sijui hatupati kazi, oh sisi sijui hatupewi nini, lakini Mchongo wameonyesha njia. Saa hii unafikiri mimi nikiona kampuni yenu mmeregister company, mkiomba kazi kwa wizara yangu, sio kazi mnapata mara moja? Yes, kwa sababu nimeona nyinyi si walalamikaji, nyinyi ni wachakarikaji, mnachakarika. Kwa hivyo mimi nawaomba hivi, isiwe tu masuala haya ya nini, fikirini pia kuandikisha kampuni. Fikiria kule tuko na dirisha ambalo linatukubali sisi kama wizara kupatia kandarasi vijana. Thuluthi moja ya zile kandarasi ambazo ziko kwa ofisi yangu mimi peke yangu, wacha zile wizara nyingine zinahitaji thuluthi moja zifanywe na vijana. Watakuwa kina nani kama Mchongo hawatarejesta kampuni? Kwa hivyo sisi tunawaomba muendelee kufanya ama kuwa na ndoto kubwa, ili kwamba muwe na upeo mkubwa wa mambo, masuala makubwa ya kujisaidia kuliko haya tu ambayo ni madogo na kuchukua loans hapa na pale, ambayo ni vizuri, si vibaya, lakini tunawaomba kama ikiwezekana muwe mna register pia companies ambazo pia mtakuwa mnawasiliana na serikali, tutawasaidia. Kwa nini tusiwasaidie? Hatutawapatia tenda kubwa sana kwa mwanzo, lakini nina imani ya kwamba tukiwapatia tenda kama ya 5 point something million, tukifanya stage ya kwanza tukiwalipa, si mnaendelea mbele. Lakini wacha niwapatie siri, kuna vijana niliwapatia kazi, nilipowalipa 1.6 milioni ya kwanza wakaenda kununua gari badala ya kuendeleza mradi, na ikakufilia hapo hiyo story. Kwa hiyo sisi tunawaomba ya kwamba muwe na maono makubwa ili mzidi kusonga mbele. Nataka tu niseme ya kwamba kama serikali na kama mlivyotoa ushuhuda nyinyi wenyewe, sisi kama serikali ya Kwale County kazi yetu kubwa ni kuwafanyia kazi wananchi, sio story. Na nyinyi wenyewe juzi mliangalia gazeti ilitoka jana ama ni ile gazeti ya juzi, na wale waliangalia Citizen TV hapo nyuma, ilikuwa juma ngapi ile mada? Jumatano. Sisi hatukufanya utafiti, Infotrack wenyewe walifanya utafiti na wao wenyewe wakathibitisha ya kwamba Kenya nzima Kwale County kwa masuala ya maendeleo ni namba 2 Kenya nzima. Lakini basi ni washangazi, mbona msemi kushangaza? Chongo haya katika masuala ya elimu Kenya nzima, hiyo hiyo Infotrack walisema tuko namba 1. Sasa mimi nataka niwaulize kitu kimoja. Kama waziri wa elimu ni mimi hapa Vanga, na hii Kwale imekuwa namba 1, iko shida? Na wauliza, iko shida? Ndio maana wakati mwingine wao nikitembea nawaambia wale Wale tunakutana. Nataka kuachana na hiyo nguvu nyingi huko. Nataka kuleta hii nguvu nyingi hapa Lunga Lunga constituency. Tuchape hii kazi. Kwa sababu tunayo nia, tunayo nguvu, tunayo na ishara tumeonyesha. Tumekuwa number 1 Kenya nzima. Hiyo ni kazi ndogo. Halo, mko tayari kufanyiwa kazi? 22 Chiforomodo, hii story tumalize. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuwatia moyo wanamchongo. Sisi kama serikali tuko pamoja na nyinyi. Tuko pamoja na nyinyi. Na nilikuwa nimeambiwa na Waziri Bungale, yeye katika kitengo chake cha vijana kulikuwa kuna zile pesa zimesimamishwa kidogo kwa sababu ya sheria. Saa hii sheria ilipita, tayarisheni update makaratasi yenu yawe sawa sawa. Na kwa vile nyinyi mmekuwa walipaji wazuri, mimi mwenyewe ndio nitawatetea mpewe tena hizo pesa. Lakini msisigawanye. Msisigawanye. Tafadhalini msisigawanye, kwa sababu unajua mtaji ukiugawanya unakuwa hauna nguvu. Hauna nguvu. Kwa mfano sasa hivi mlipewa 100,000, I presume. Sasa 100,000 sasa hivi mtapewa zaidi. Mkipewa zaidi, nguvu ya zile pesa ni zikiwa pamoja. Na msukumane nazo, muhakikishe kwamba ule mradi ambao mtakuwa mmeamua kutengeneza na hizo pesa mnaulinda mpaka mmalize hiyo cycle, na nina hakika hamtakuwa pale mlipokuwa mmeanzia. Kwa hivyo mimi nimewashukuru sana kwa hii heshima. Mungu awabariki. Tunawaombea kila laheri, huu mradi uwe sawasawa, tutawaunga mkono. Mkituhitaji hapa Vanga tutakuja tena na tena na tena mpaka tuhakikishe ya kwamba mchongo iko mbele. Na mimi nimewashukuru kwa sababu kuna kitu mmegundua nyinyi mchongo. Vijana siku hizi ni lazima tutumie utandawazi. Kwa hiyo nimefurahi ya kwamba tayari mko katika YouTube na mnaendelea kufanya mambo huko. Wacha niwaambie kitu kimoja. Tusaidiane kutafuta subscribers wengi katika hiyo TV, na mnajua zile returns ambazo zinakuja ama namna gani? Kwa sababu msanii kama huyu ambaye alikuwa yuko hapa, hatuwezi, kwa mfano sasa hivi kuna corona, hamruhusiwi kufanya concerts, hamruhusiwi. Concerts siku hizi ziko katika mtandao. Kwa hiyo tutumie sana vizuri na tuhakikishe ya kwamba tunatumia mbinu zote ku encourage followers wengi wengi zaidi na zaidi. Kwa hayo mengi na machache, mimi nawatakia kila la heri, lakini ile lunch yangu tafadhali niwekee kwa mfuko ama namna gani? Haya, Mungu awabariki sana.
Hii ya siku ya leo. Kabla nianze kualika wazungumzaji kutoka kulingana na ratiba, niyapigie pondo tu labda kidogo kwa yale maneno yaliyozungumzwa. Siku hii ya leo ikiwa ni siku ambayo tunazindua mradi wetu huu rasmi, ukiwa umedhaminiwa na mshirika mkubwa ni SGP. Hapa kuna hili bango ambalo linatueleza project title ni Incorporating Cooperative Arts as a way of promoting ecosystem. Kwa hiyo ninamwalika mwenyekiti wa mji huu wa Vanga, ikiwa tuko na wenyekiti wawili, tumegawanya Vanga kwa sehemu mbili, sehemu ya A na sehemu ya B, yaani Vanga A na Vanga B. Kwa hiyo mbele yenu hapa niko naye mwenyekiti wa Vanga B. Karibu sana, karibu uzungumze japo kwa uchache.
Hayo, asanteni sana kubwa yetu mliofika hapa, karibuni sana, lakini mtaniwia radhi kidogo, sauti kifua itanisumbua, lakini sijui nitakuwa nasikika. Kwa hiyo wageni wetu karibuni sana, na wageni wengine mliohudhuria nyote, asalamu alaikum.
Asikika mama. Wa alaikum salam.
Mimi kwa majina naitwa Mwanavita Mshaka, mzaliwa wa Vanga. Mimi ndio Chalet wa Vanga B. Maana hii Vanga ni kubwa sana, na safari hii imegawanywa mara mbili. Ukianzia pale, ukiingia Vanga Mtipesa, area ya huku mpaka Mwisho ni Vanga A. Ukija kuanzia Mtipesa mpaka kwa chifu mpaka huko mwisho wa mji ni Vanga B, na ndio mimi mwenyekiti wa Vanga B. Kwa hiyo mimi sina mengi, bali ni kuwapongeza Mchongo kwa mambo mliyofanya, twashukuru, asanteni sana. Na pia vile ambavyo mshapewa ahadi, msiache kuvunja ahadi, mkaona wakati tumefanya ni mkavunjika moyo. Sasa ndiyo kazi. Pale mwanzo walikuwa mwajaribu, lakini sasa ndiyo kazi. Na waomba mkitushika sisi mkono na serikali, tutazidi kuwahimiza, maana wale wamesema, lakini wataka msukumo kila saa, wataka msukumo. Najua kawaida ya serikali lazima iwe na msukumo, ukiwaachilia na wao watakaa chini, lakini mkiwa saa yote mwatia funguo, urongo wataona wakerwa na kazi waliiona. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naomba, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu awape nguvu, awape masikizano, muelewane. Maana kuna wengine lazima mtakwenda, wengine watashindwa, lakini nawaombea kheri, msishindwe, muongoze Vanga, muongoze Vanga, maana jina kwa siku ya leo lishaenda mbali. Mimi binafsi niliwahi kuona kwenye YouTube nikasema, basi Vanga tushainuka, na Mwenyezi Mungu amejalia kwa siku ya leo imezidi kuenuka. Kwa hiyo kitu ambacho naomba mimi, tushikamane mikono pamoja, tuzidi kwenda mbele. Leo tumeiti hapa, kesho mheshimiwa, maana mimi namuita mheshimiwa huyu, niko naye kitambo sana, nimeanza naye kitambo kwa mambo ya kampeni, na mpaka dakika hii japokuwa ni waziri wa elimu, lakini mimi bado namuita mheshimiwa kama alivyoambia 2022 iwataka. Kwa hiyo ni mheshimiwa, hata yeye mwenyewe ajua mimi namuita mheshimiwa, simuiti jengine, nimezunguka naye sana tu. Kwa hiyo mkimshika mkono huyo, inshallah kwa uwezo wa Mungu, naona barabara iko peupe sana, ishatiwa lami kule mbele. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunikaribisha, tuko pamoja inshallah kwa uwezo wa Mungu. Asanteni.
Fisheries Officer, Village Admin, Bwana Were, Mchongo na watu wa Vanga, assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdalla Sherenge, mwenyekiti wa Vanga A. Langu kubwa ni kuwapongeza wanamchongo kwa juhudi zao mpaka kufikia leo hii. Nasema hongereni sana. Nasi kama watu wa mji tutawaunga mkono kwa juhudi zenu zote hizo. Vile vile ningeomba partners kwamba vipo vikundi vingi Vanga, lakini shida kubwa nyingi ni kwenye kuandika proposal. Kwa hiyo naomba wakija wakijitokeza, muwasaidie nao pia nao wapate kuwa kama Mchongo vile vile. Kwa hayo mengi na machache, nasema asante sana.
Asante sana, tumuongeze makofi chairman wetu wa Vanga A wakati anaenda kukaa. Haya basi, bila kupoteza muda, nataka tuendelee na hii ratiba yetu baada ya kuifanyia marekebisho mafupi. Basi bila kupoteza wakati, nataka nimwite village administrator wetu wa Vanga Village Unit Bwana Omar Baya, alafu ataendeleza ratiba.
Asante sana brother Rua. Salamu alaikum. Hamjambo. Wacha nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote hapa Vanga Social Hall, mjisikie mko salama, mko mahali salama. Naomba tu nichukue muda mfupi kumkaribisha BMU Chair Madam Mwanatumu Kadau atuambie moja mbili. Karibu sana.